Kinachoendelea juu ya Sabaya ni kitu kizito sana kinachoendelea huko mahakamani. Of course mahakamani kumetulizwa kidogo, lakini huko gerezani unaambiwa ni mambo mazito sana ya moto yanayoendelea kumpata huyu Sabaya. Na kesi yake ni kesi nzito sana ambayo tayari watu wanamshutumu nayo. Yani tayari ameshapatiwa kesi, yani amepata kesi ambazo ni nzito sana mtazamaji. Na hizi kesi zake ndizo zilizompelekea huyu Sabaya kwanza akose dhamana, na baada ya kukosa dhamana ametupwa gerezani kwa ajili ya kusubiria yani kwenda mahakamani na mengine kuendelea kufatwa. Yani kwa hii kesi ambayo anayo Sabaya mtazamaji ni nzito sana. Lakini kwa kitu ambacho kinaendelea nyuma ya pazia ni kizito, kwamba Sabaya tayari kuna watu wengine wameshaibuka kwamba huyu mtu alikuwa anafanya mema, huyu mtu alikuwa anafanya hivi. Sasa sijajua, unaambiwa kwanza hata uwe mbaya kiasi gani lazima kuna mtu atakayekupenda. Uwe na ubaya, uwe mkatili kiasi gani, lazima kuna watu watakupenda. Na hata uwe mwema kiasi gani, vile vile kuna watu watakuchukia. Yani wewe uishi kama vipi? Kwa sababu nitakutolea mfano mdogo kwamba hata Yesu alipokuwa duniani, Yesu hakufanya kosa lolote lile, lakini alisulubiwa msalabani. Hii ni kuashiria tu, ni kuaminisha kwamba hata uwe mwema kiasi gani, kuna watu watakuchukia na watakufanyia mabaya vile vile. Kwa hiyo hiki kitu kilichompata Sabaya, mimi naweza nikasema of course inawezekana huenda alikuwa amefanya hayo matukio, ni kweli. Sasa yamepatikana na amempata basi, na ndio maana yuko hivyo, kwa sababu kuna wakuu wa wilaya wengi ambao walikuwepo hata kipindi cha Magufuli, lakini mpaka sasa hivi wapo makazini na wanafanya kazi. Lakini pia hata na wengine ambao wamepigwa chini bado wanaendelea, wanadunda tu mtaani, wako vizuri na hawajashutumiwa na mashtaka ya aina yoyote yale. Sasa iweje Sabaya? Sabaya kwa nini amekamatwa na amepatikana na hayo makosa, na imekuwa ni kwa vipi, kwamba ni wanamnyanyasa au ni vitu gani? Sasa kwa nini wamnyanyase Sabaya tu? Ni vitu ambavyo hatukijiuliza mwenyewe utapata majibu kwamba huenda kuna ukweli ndani ya Sabaya na ndani ya matukio ambayo yamefanywa na yeye, huenda yana ukweli kwa asilimia kadhaa hivi, hata kama sio 100 basi yawezekana kwa asilimia 70 haya matukio yamefanywa kweli na Sabaya. Sasa kwa sababu hata watu wengine ushahidi, mashahidi au mashuhuda wa wale ambao walikuwa wamewafungia maduka yao na biashara zao kuzifunga na kufanya unyang'anyi, yamekuwepo. Sasa unaambia kwanza huyu mtu alikuwa ni mbabe sana, yani yeye kumvamia, kumkaba au kumbaka mwanamke au ni tabu. Kumbaka mwanamke mtazamaji, yani tendo la ubakaji ni kwamba unamlazimisha mtu kufanya naye ngono bila yeye kupenda. Huo ndio ubakaji. Hata kwa mwanaume unaweza kubakwa vile vile, kwamba unakutana na mtu anakulazimisha ufanye naye ngono bila wewe kutaka, tayari mwanaume amebakwa. Japo anasemaga mwanaume huwa habakwi, ila mimi nasema tayari hicho kitendo ni ubakaji. Kwa hiyo Sabaya haya matukio alikuwa ameyafanya sana na watu wamezungumza sana juu ya hili au juu ya Sabaya na ukabaji wake au ubakaji kwa wanawake, lakini kulazimisha kufanya ngono ndio hicho ninachokizungumzia. Lakini pia unyang'anyi wa fedha kwenye mahoteli, anaingia anafanya vurugu, yani anaweza katumia chochote kilichopo ndani ya hoteli, lakini asilipe hata shilingi moja, na kiasi kwamba mpaka madeni ambayo yamemkuta ni mengi sana. Yapo madeni ya milioni 9, yani utumiaji wa vitu milioni 9, milioni 7, 8, 3, hivyo vitu vile ni kawaida, kwa sababu yeye alikuwa ni mkuu wa wilaya ya Hai na jinsi alivyokuwa anaishi, alikuwa na anaishi maisha fulani hivi ambayo yalikuwa ni ya Kinyamwezi, si niseme ni ya kibabe, ambayo ndio amempelekea mpaka sasa hivi aingie hatiani na apate hayo mashtaka yanayomkabili. Mtazamaji, maisha ni unaambiwa ishi na watu kwa sababu watu ndio wanaokuzunguka na watu ndio watakao kubeba. Kwa hiyo Sabaya kilichompata huko jela, unaambiwa huko jela ni mambo mazito yanayoendelea kutokea, kwa sababu huyu jamaa anaendelea kuleta ubabe, kubishana na askari magereza, unaambiwa mpaka anagombana nao. Sasa kutokana na hivyo vitu vimemfanya huyu jamaa aendelee kuwa na maisha magumu huko gerezani kwa sababu ya ubabe ambao alikuwa nao mtaani, anatamani aendelee kurejesha huko. Sasa unaambiwa sasa hivi mambo yamekuwa ni magumu sana kwake Sabaya.
Mtazamaji, hivyo ndivyo watu wanavyozungumza, lakini wapo watu wengine wanadai kwamba Sabaya haya yaliyomkuta ni mambo ya kawaida na ni ya kisiasa tu, kwamba kwa sababu Mbowe aliyekuwepo huko aliyekuwa mbunge wa jimbo la Hai, basi alivyoondolewa inasemekana kwamba huenda ndio wanaomshinikiza. Sasa sijajua kama ni kweli kwamba wale mbunge wa Hai aliyekuwa mbunge wa Hai zamani ndiye aliyemkamata na kumpeleka mahakamani, au ni serikali yenyewe na watu ambao wanamzunguka hapo ndio walioamua kufungua hayo mashtaka. Na ndugu yangu na mtazamaji, naweza nikakwambia hizi mambo zipo, na kama una ubaya basi ndivyo inavyokuaga. Unaweza ukatuambia kwenye comment hapo mtazamo wako nini juu ya hiki ambacho kimemkamata au kimempata Sabaya na hii mambo inayoendelea kwake na mpaka kupelekewa yeye kukamatwa, kupelekwa huko mahakamani na kushtakiwa na mashtaka ambayo amekabiliwa nayo ni kama matano hivi, ambayo ni mazito mpaka yamempelekea kukosa dhamana. Mtazamaji, tuambie maoni yako ni nini juu ya Sabaya, kaonewa au hajaonewa? Na kama kaonewa inakuwaje yeye sasa amefanya nini, au imekuwaje yeye tu ndo aonewe na sio watu wengine ambao walikuwa viongozi katika nyadhifa tofauti mbalimbali na hawajafanyiwa hatua yoyote ila kuchukuliwa hatua yoyote? Imekuwaje yeye mwenyewe ndiye akamatwe na kupelekwa huko mahakamani kwa ajili ya hayo mambo yanayoendelea? Hivyo ni watu wanajaribu kuongea kwamba huenda huyu jamaa ataachiwa na hizi mambo zitafika mahali zitakaa pia zitapigwa chini na mambo mengine yatakuwa yako sawa kama sawia. Mtazamaji, tuambie kwenye komenti. Yalikuwa ni hayo tu kwamba Sabaya yanayomkuta ni mazito na yamemkuta, yawezekana kuna sababu fulani hivi ambayo imempelekea mpaka huyu mtu kukamatwa na hayo mambo. Tuambie kwenye komenti. Asante, bye bye.
Rais wanasema sema maneno. Sasa ujenzi, ujenzi. Nimesema tu hii portion hii. Huku sitaki kusema kwa sababu yako mengi yanayoendelea. Ujenzi, ujenzi. Lakini ujenzi huo Mheshimiwa Rais umeelekeza kwa vijana wahakikishe wamepata 10% inayotengwa na own source kutoka kwenye manispaa. Na Katibu Mkuu Dr. Bashiru kahakikisha ya kwamba chama lazima kisimamie, na sisi wa mkuu wa mikoa tumepewa maelekezo hayo. Nimeona ni vyema Mheshimiwa Rais nikupe taarifa kwa ufupi tu ya kwamba tayari katika own source katika mkoa mzima wa Dar es Salaam zimetengwa zaidi ya bilioni 12.2. Ni pesa nyingi sana kwa kuinua uchumi wa kina mama 4%, uchumi wa vijana 4%, uchumi wa walemavu 4%. Katika hizi bilioni 12 tunao ndugu zetu waliotenga bilioni 1.8, kuna bilioni 4 watu wa Ilala, kuna bilioni 2 watu wa Ubungo.